Babu man tabarraka bi shajaratin au hajarin wa nahwihima. Umesoma hapa? Huu ni mlango kuhusu mtu anayetabaruk, anayetafuta baraka kwa kupitia mti au jiwe na mfano wa mti na jiwe. Hukumu yake nini? Anakwenda kwenye mti atafuta baraka, kwa sababu mti huu mbuyu una miaka 4000. Kwa hiyo tangu enzi ya Nabii Musa huko ulikuwepo, au enzi ya Nabii Isa umbuyu upo, utakuwa umepitiwa na mambo mengi, maana mibuyu inaishi miaka mingi. Allah amejalia hivyo, miaka 6000, miaka 5000, miaka 4000. Unaweza kuona jimbuyu lipo kumbe lina miaka 3000. Kitu cha kawaida kabisa. Sawa. Siku moja tulikwenda kule Kilwa Kisiwani, pana kibao pale kwenye mbuyu, kuna mbuyu mmoja mkubwa hivi, pana kibao kimewekwa, manake iko chini ya UNESCO ile. Pakaandikwa pale kwamba katika mbuyu huu ndipo alipokuwa akipumzika mfalme. Maneno hayo wamenukuu kutoka kwa Ibn Batuta. Ukipiga hesabu Ibn Batuta tangu alipokuja mpaka leo ni miaka 800. Kwa sababu alikuja mwaka 1300 miladia, lakini ilikuwa ni mwaka 700 na kitu hijiria. Kwa hiyo kama ikiwa ni mwaka 1300 mpaka leo miaka mingapi itakuwa? Leo 2025 eh? Itakuwa miaka mingapi? Karibu 700 au 800. 725. Sasa 725 ule mbuyu upo nilipokuwa akipumzika hapo. Alipokuja ulikuwa ili apumzike apate kivuli, ulikuwa katika ukoje? Ilikuwa kijidogo au ulikuwa mkubwa? Ilikuwa ni miaka mingapi mpaka ulipofika vile? Na ni mbuyu wa kawaida tu. Lakini wataalamu wao wanasema kwamba mbuyu kweli huishi miaka mingi mpaka miaka 6000, miaka 5000, miaka 3000, labda na muukate. Lakini hivi mkiuacha unakwenda tu miaka na miaka, kuruni zinapita. Haya, tumetoka katika darasa tumekuja katika mambo ya mibuyu. Lakini nataka kusema kwamba kuna watu wanakwenda katika maeneo haya kama vile mawe. Jiwe liko hapo tangu dunia imeumbwa, liko hivyo hivyo. Sio kwamba laota limekuwa limefika hapa sasa. Liko hivyo hivyo. Sasa ona hivi viumbe vya kale hivi vimepitiwa na mambo mengi, kwa kuna siri hapa. Mtu anakwenda kutabaruku, anakwenda kuomba pale kwenye mti au kwenye jiwe. Wa qaulullahi ta'ala afara'aytumul lata wal uzza, kataja aya Sheikh rahimahullah ta'ala, nipeni habari kuhusu huyu Lat. Inasomwa kwa tashdidi na kwa takhfif, Lata na Allata. Nipeni habari kuhusu Lata na Al-Uzza. Wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata yule watatu mwingine. Maana kwa watatu hawa, yule watatu mwingine, hebu nipeni habari zao. Alakumudhakaru walahu al-untha, je, nyinyi ndio mna watoto wa kiume na Allah ndiye mwenye watoto wa kike? Nyinyi watoto wa kike hamuwataki, lakini mnamnasibishia Allah kwamba malaika ni watoto wake wa kike. Basi nyinyi ndio mmejichagulia watoto wa kiume, yeye Allah ana watoto wa kike. Tajaluna lakum ma tuhibbuna wa huwa dhakar watajaluna lahu al-inatha hina taquluna al-malaikatu banatu Allah alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Huo ni ugavi wenye dhulma, huo ni ugavi wenye ulio batil. Mgawanyo huo sio sahihi, ni mgawanyo wa batil. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, hayakuwa hayo isipokuwa ni majina tu mmewaita hao nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha kwa majina hayo hoja yoyote, hakuna hoja yoyote. Iyattabi'una illa dhann, hawafuati hawa washirikina isipokuwa dhana tu. Wama tahwa al-anfus, na hawafuati isipokuwa yale yanayotamaniwa na nafsi zao. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, na kwa hakika hasa umewajia uongofu kutoka kwa Mola wao. Sheikh rahimahullahu ta'ala anaendelea kutaja mambo ya kishirikina yanayopingana na tauhid, imma asli yake tauhid au ukamilifu wa tauhid. Akatoa hoja na akatoa maelezo hapa kwenye aya hii au aya hizi kutoka aya 19 mpaka aya 23 ya suratul Najmi, sababu wakati wa adhana umefika. Ufafanuzi wake utakuja baada ya adhana inshallah. Adhin. Tunaendelea na aya hizi ambazo Sheikh rahimahullahu ta'ala ameziweka chini ya mlango huu. Hapa amezitaja aya hizi za suratul Najmi kutolea ushahidi juu ya uharamu wa watu kutaka baraka au kutabaruku na miti na mawe, na akazingatia kwamba jambo hilo ni jambo la kishirikina, kwa sababu wenye kuabudu haya masanamu haya yaliyotajwa kwenye hizi ayat, Allat, Al-Uzza na Manat, haya masanamu yaliyotajwa, wao walikuwa wakienda kwenye masanamu hayo wakitarajia kupata baraka kwa kuyaadhimisha na kuyaomba. Na kutabaruku na makaburi ni mfano kutabaruku na masanamu, na ni mfano wa kutabaruku na mawe na miti. Kutabaruku na mawe na miti ni kama kutabaruku na Al-Uzza na Manat. Ndio maana akazitaja aya hizi chini ya mlango huu. Jambo la kutabaruk ni katika mambo ambayo yanahitaji vile vile kufafanuliwa, kujua mawqifu na msimamo wa ahli sunnah wal jamaa kuhusu suala la albaraka na masala tabarruk, baraka na kuitaka hiyo baraka, kutabaruku, na kuwafafanulia watu kuhusu at-tabarruku al-mashru' na at-tabarruku ghairu al-mashru'i, kutabaruku kulikokuwa kunakubalika katika sheria na kusikokubalika. Usije ukaona kwamba kila ukisema natabaruku kwenye kitu fulani, tutafuta baraka za mtu fulani, kwamba kwa itlaqi yake itakuwa ni shirki au ni haramu, au kwa itlaqi yake itakuwa ni halali na ni mubah. La, jambo liko kisheria zaidi. Ukisema mimi ni muumini wa kutabaruku au mimi ni muumini wa baraka, unatakiwa maneno yako yafunge, kwa sababu hili jambo ni jambo limekaa kielimu zaidi na ufafanuzi wake ni mpana. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanahitaji ufafanuzi, insha Allah tutakuja kuyafafanua haya. Lakini hadithi ya Abu Waqid pia inatufafanulia kiasi fulani jambo hili. Anasema hapa katika hadithi sahihi, an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Waqid al-Laythi, jina lake ni Al-Harith bin Auf. Abu Waqid ni kunia yake, Al-Laythi ni ukoo wake, ni familia yake na kabila lake, lakini jina lake ni Al-Harith ibn Auf, sahaba mashuhuri, amefariki mwaka 68 Hijiria akiwa na miaka 85. Anatuelezea kuhusu habari alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qad kharajna, qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, Tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye vita vya Hunain. Nadhani niliwahi kuelezea habari za vita vya Hunain hapa na kwenye mihadhara mingine. Asema wa nahnu hudathau ahdin bikufr, na hali ya kuwa sisi ni wageni kwa zama za ukafiri. Tumetoka kwenye ukafiri juzi juzi tu hapa, kwa sababu watu ndio wamesilimu kwenye fathu Makka. Baada ya kutekwa Makka, makafiri wale wakaungana, watu wa Taif na makabila ya Kiarabu pembezoni mwa Makka, wakakusanyika mahali ili wamshambulie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Habari zilipofikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatoka na jeshi kubwa, na wengi katika hao ni watu waliosilimu baada ya kutekwa na kufunguliwa Makka. Kwa ni wageni kwenye Uislamu, hawajajifundisha mambo mengi. Sasa anasema tukatoka sisi na hali ya kuwa sisi ni wageni kwa ukafiri. Walilmushrikina sidratun yakufuna indaha, na hali ya kuwa washirikina wana mkunazi. Sidra ni mti wa mkunazi ule, una kunazi zake. Mkunazi unapokuwa mkubwa, ikawa wanauabudu, wanakaa pale kwa ajili ya kutabaruku, wanauadhimisha. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanazining'iniza silaha zao kwenye huo msidra. Mtu akitaka kwenda vitani, kabla ya kwenda vitani, upanga wake ule ili ukafanye kazi sawa sawa, anaupeleka kwenye ule msidra, anautundika pale upate baraka. Umeelewa? Wale washirikina wana mti wao, wana makaya yao wale, kama walikuwa nayo baadhi ya makabila, wana makaya, mizimu ile. Kwa hiyo kabla huja kwenda vitani, zile silaha zako wazipeleke katika ile miti mikubwa ya kutambika ile, watafuta baraka. Na wao walikuwa wakifanya hivyo hivyo, wakizipeleka silaha zao, panga zao, wanazining'iniza katika miti hiyo. Yuqalu laha dhatu anwat, mti huo unaitwa dhatu anwat, kwa maana ni jamu ya naut. Naut maana yake sumia bihi almanut, umeitwa hivyo kwa sababu wamekithirisha mno kuzitundika hizo panga zao kwenye miti hiyo, kwa sababu neno hili katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kutundika. Dhatu anwat, mti wenye kutundikiwa panga ndio jina lake. Famararna bisidratin faqulna, tukaupitia mkunazi tukamwambia, tunaona wenzetu wanatundika panga zao kule, na sisi tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ij'al lana dhata anwat, na sisi tuwekee mti wa kutundikia panga, tutabaruku kwenye mti huo. Kama lahum dhatu anwat, kama vile wao wenzetu wana miti au mti wa kutundikia panga wakitabaruku hapo, na sisi tuwe na wetu. Tutakwenda hivi hivi tu, lazima tuingie kiume. Yani waona kwamba kwenda kwenye kuroga au kutambika ndio kuingia kiume kwenye vita. Usiingie tu hivi hivi bwana, sawa? Kwa na sisi tuwekee mti wetu wa kutundikia panga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa vile, aliposikia maneno yale, akapiga kelele akasema Allahu akbar. Innaha sunan, hakika huo ndio utaratibu wa watu ambao hawako sawa, eh? Hiyo ndiyo njia ya watu wenye kulaumiwa. Qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israila li Musa, mmesema nyinyi kama walivyosema wana wa Israil kumwambia Musa, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, nyinyi mmetamka maneno, mmesema kama walivyosema Banu Israila kumwambia Musa. Qur'ani imetueleza Bani Israila walimwambiaje Musa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanukuu kutoka kwenye Qur'ani kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Bani Israila wakimwambia Musa alayhi salatu wassalam, Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tuwekee Mungu wa kumwabudu kama vile ambavyo wenzetu wana miungu yao ya kuiabudu. Ij'al lana ilahan, tuwekee na sisi muabudiwa, kama lahum aliha, kama vile ambavyo wao wana miungu wa kuabudu. Qala innakum qaumun tajhalun, Musa akawaambia hakika nyinyi wana wa Israeli ni watu wajinga. Mtume swalla sallama akataka kuwajibu, lakini sio ile mubashara, akapitia aya Bani Israili, yani aya inayozungumzia Bani Israili, kwa hiyo kwamba kama vile atakuambia innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu wajinga msiofahamu. La tarkabunna sanana man kana qablakum, wallahi mtafuata njia ya waliokuwa kabla yenu. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu. Hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi, kadhalika Imam Ahmad katika al-Musnad, na akaisahihisha al-Imam at-Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih. Sawa. Hadithi hii ni dalili ya kwamba kutabaruku kwenye miti na mawe na vitu vingine ni katika shirk na kumfanya muabudiwa Mungu mwingine pamoja na Allah. Hawa wameamini na wajua kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ni neno lilitamka, wanalijua maana yake, na wanaamini pia kwamba hakuna anayeruzuku, anayeua na kuhuisha, anayekinga na kunusuru ni Allah peke yake, hakuna mwingine isipokuwa Allah. Lakini kitendo hiki wanataka kukifanya ni kitendo cha kishirikina, na kufanya hivyo ni ashirk. Uislamu ukawakataza, hapana, usifanye hivyo. Wengine wanasema lakini sasa kwa sababu wale wajua bado walikuwa ni wageni kwenye Uislamu, kwa hiyo wewe mwenyeji kushinda wale maswahaba, sio? Wajua wale walikuwa wageni kwenye Uislamu, sasa walikuwa imani yao haijakolea sawa sawa, wewe imani imekolea sawa. Haya, baada ya imani yao kukolea uko mbeleni huko, wakaja wakaruhusiwa, mlango ukafunguliwa kwamba sasa kuanzia leo ni ruhusa kwenda kutabaruku kwenye miti. Itabaki vile vile, innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu wajinga. Sio jambo la sawa hili, halitakiwi kufanyika. Tumeelewana jamani? Haya ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia pana maelezo hapa marefu, lakini tutatosheka na haya tuliyotaja.